Hii hapa ni nyingine kubwa kutokea Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na tuko powered muda huu na DStv pamoja na MBet. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Hii Januari bana ina vitu vingi sana. Ada, kulipa mikopo ya watu uliokopa kwa ajili ya mwezi wa 12 kusherehekea vizuri na vitu vingine vingi. Lakini ili kuendelea kuenjoy na familia yako ukiwa nyumbani, mmekaa mnaangalia channel zaidi nyingi, michezo, movies na Telemundo, wale wapenzi wa Telemundo ni kupitia DStv pekee. DStv wanakuambia tia kitu upate vitu, unalipia kifurushi cha bomba unapata kifurushi cha family. Yani unaweka 19,000 kwa ajili ya kifurushi cha bomba alafu unapata zaidi kwenye kifurushi cha family. Tia kitu upate vitu kutoka DStv. MBet pia ni nyumba ya mabingwa, una bet kirahisi kabisa na kwa bei nafuu kabisa. Wa follow pia kupitia ukurasa wao wa Instagram @mbet.co.tz kwa ajili ya kubeti na kuweza kushinda. Bashiri sasa ushinde na karibu kwenye nyumba ya mabingwa. Na story kumuhusu Diamond Platnumz, na ni CEO kutokea WCB Wasafi na mkurugenzi pia wa Wasafi Media. Diamond Platnumz ameendelea kutuonyesha kwamba huu mwaka atakuwa busy pia sana kuendelea kuzitafuta zile hela na kuendeleza ule ubilionea ambao ametutangazia pia mwishoni mwa mwaka 2019. Diamond Platnumz ameongeza pia schedule ya show zake na ameadd pia nchi mbili ambazo zitaendelea kufaidi au kukutana na burudani ya Simba. Kama ambavyo unafahamu anapopanda kwenye jukwaa mambo yanakuwa vipi. So Diamond Platnumz ameandika kuwa ameposti pia na kuongeza mji kama Stockholm pamoja na Sweden na Brussels, Belgium kwa ajili ya show zake. So huu ni moto ambao utaenda kuwashwa na Diamond Platnumz kwenye nchi tofauti tofauti, na ametupostia pia schedule yake ya show ni mpaka Julai. So Diamond Platnumz yuko booked mpaka Julai na unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo atakuwa busy. Lakini sio hicho tu, kwenye tour hii hapa, kwenye kuendelea kuongeza sehemu za kwenda kuperform kwenye tour hii hapa, ametusanua pia kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya. So new hit before the tour pia ulikuwa ni moja kati ya ujumbe ambao ulisindikiza hii miji ambayo imeongezwa kwenye show ya Diamond Platnumz. So tutegemee pia hit nyingine kabla ya kuanza kwa tour yake ambayo itaanza February, kwa sababu tarehe 31 pia atakuwepo Nairobi kwenye uzinduzi wa EP ya baby mama wake Tanasha Donna, amepewa jina la Donatella EP launch. So baada ya hapo Diamond Platnumz ataanza tour yake, na before hapo ametuambia kutakuwa kuna hit. So tutegemee pia ngoma yoyote kutoka kwa Diamond, na pia tutegemee pia atauwasha moto sana sehemu tofauti tofauti kuendelea kuiwakilisha Tanzania kimataifa, kwenda kuperform, kutangaza mziki wetu wa Bongo Flava. Nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV, MBet na DStv ndio washikaji ambao wanasababisha pia huu mchongo uweze kukufikia kwa ukubwa zaidi. MBet wanakuambia bashiri na ushinde, na ni kwa pesa ndogo sana au kwa kiasi kidogo sana cha pesa unaweza kubashiri mechi zote za ligi tofauti tofauti, Serie A, EPL na zingine nyingi, na ukawa mshindi. MBet nyumba ya mabingwa. Tuko na DStv pia ambao wao wanakuambia tia kitu upate vitu. Unaweza kununua kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000 na ukapata kifurushi cha family kwa ambacho ni cha shilingi 29,000. So unanunua kifurushi chako cha bomba unapata kifurushi cha family. Tia kitu upate vitu kutoka DStv ndo mpango pia. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV.